Refu sana, lakini kitu cha msingi ni hatima yake ni nini? Hasa tunapoingia kwenye ulimwengu sasa wa kitu kinachoitwa digital currency. Kwa maana nyingine ulimwengu sio kuwa na fedha ya pesa, lakini itakuwa natumia dijitali, mfumo wa dijitali. Lakini labda tuanze huko nyuma kidogo kwamba mnafahamu kumekuwa na mwendelezo, sio eh? Mwendelezo wa namna fedha imekuwa ikitumika duniani, si ndio? Nakumbuka pale mwanzoni kulikuwa hakuna fedha, lakini kulikuwa unabadilishana bidhaa kwa bidhaa, ile iliitwa ni barter trade. Kwa hiyo watu waliweza kujua thamani ya mkungu wa ndizi na thamani ya miwa ili waweze kujua ni ngapi wanabadilishana. Kwa hiyo ndio ulikuwa mtindo wa namna ya kubadilishana thamani. Lakini baadaye ilipoendelea, nakumbuka pia ilikuja ikaingia kitu cha kwanza kilichoanza ni sarafu, na zile sarafu zilikuwa zinatumia kama ni gold ni gold kabisa, na kama ni silver ilikuwa ni silver kabisa. Kwa hiyo thamani ile ilikuwa inathamanishwa kuwa ni value, yani ni bei na ya kununua kitu fulani. Sinafahamu fedha manake hata kama ingekuwa kwenye aina yoyote, manake inabeba thamani ya bidhaa ya namna fulani. Kwa hiyo ziliingia zile pesa zikawa ni hard currency, hard currency au ni sarafu. Na kuendelea watakaona kubeba masarafu. Fikiria kama sasa hivi unazungumzia swala la milioni 1 ukibeba sijui masarafu mangapi. Maendeleo yanaendelea kuwepo. Ndio wakaanza kitu kinachoitwa paper currency. Yaani ndio wakaingiza kitu kinachoitwa notes. Manoti haya tunatumia. Hii karatasi kwa kweli haina value, sio? Si karatasi tu kwa kweli. Lakini kwa sababu imepitishwa na Benki Kuu ya nchi, ndio maana inaitwa ni fedha halali, legal tender. Ukiandika pale wanasema ni legal tender, maana yake ni fedha halali inayowasilisha thamani ya shilingi 10,000. Kwa ile noti ukienda na noti 10,000, maana yake inaweza kununua bidhaa zenye thamani ya shilingi ngapi? 10,000. Sasa noti zikaendelea, lakini katika mfumo huo huo haikuishia hapo, maanake zimezaliwa mifumo mingine pia hata ndani ya hizi fedha. Nakumbuka miaka hii karibuni, na ni kitu cha ajabu sana, ndani ya miaka 25 hii dunia imegeuka kabisa kabisa. Miaka 80 kompyuta ndio zilikuwa zinatumia ile kitu inaitwa dot matrix. Ile wino unaandika ile ta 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 ta. Miaka 80 namna hiyo nilikuwa natumia dot matrix na yale mabalbu makubwa yanaitwa diode bulb na mengine yanatia moto mkubwa sana ndio anaweza kuwasha kompyuta. Lakini ndani ya muda mfupi tu, na mnakumbuka 1995 kulikuwa hamna cell phone. Hizi simu zilikuwa hazipo. Nilikuwa natumia, zikaja yale ya mikonga ile ya kutumia ya mikonga. Ikaanza nyingine hivyo hivyo ina develop. Lakini teknolojia imekimbia kwenye hii kipindi cha miaka 20 kuliko ambapo unaweza kuamini duniani. Sijajua ni kwa nini, lakini imekimbia sana. Lakini sasa tunapozidi kuendelea, ikafika mahali pia zikaanza kuingizwa sasa sarafu. Nazungumzia tu swala sarafu. Lakini tangu tumeanza kutumia, ujue kama teknolojia ilivyoanza kutumika, tayari ulimwengu wa elektroniki umeanza kuchukua vitu vingi sana na kurahisisha mawasiliano, na kila kitu kinaonekana kwamba usipokuwa kwenye elektroniki huwezi kufanikiwa sana, si ndio? Kwa hiyo mfumo wa elektroniki tunatumia, mfumo wa digital tunautumia, tu vile tu hatujaingia sasa, hatujajua vizuri tu. Lakini unapotumia haya ma debit card tulio nayo ni mfumo tu na mifumo mingine. Kwa hiyo baada ya kutoka hapo kwenye paper money, kuna aina nyingine za pesa sasa zimeanzishwa na mtu mmoja anaitwa Satoshi. Nini mnafahamu? Mtu mmoja anaitwa Satoshi, Japani mmoja, lakini hajulikani actually. Wakaingiza kitu kinachoitwa cryptocurrency. Niko kwenye mfumo wa pesa inaitwa ni cryptocurrency. Cryptocurrency ina multiple currencies. Kuna aina ya fedha ambazo zipo, kama wengine anafikiri mnajua kitu kinachoitwa Bitcoin. Nani ameshasikia kitu kinachoitwa Bitcoin? Simeshasikia Bitcoin, si ndio? Ni mfumo tu na ziko nyingi za namna hiyo, lakini Bitcoin ni superior kidogo. Na Baada ya kuanzisha hizo zinaitwa ni cryptocurrency. Unajua kama Bitcoin hivi haina mwenyewe, unajua eh? Haina serikali, haina benki, haina mwenyewe. Wenyewe ni watumiaji. Kwa hiyo kama unataka kujiunga unajiunga, unaweza kutransfer pesa. Na recently, miaka ya karibuni, wameweza kuingia kwenye system inaitwa ni PayPal. PayPal ni ile system inayoruhusu kufanya malipo ya kielektroniki, si ndio? Yaani kwa mfano kama unapolipa hivi, unapopeleka transfers, yani kulipa, usema order mtu fulani alipwe, hiyo inatumia hiyo system ya PayPal. Ndio zinazolipa kati ya mabenki na mabenki na kati ya institutions na institutions. Sasa hii imesha advance sana hiki kinachoitwa maeneo ya cryptocurrency amesha advance, lakini kitu kama Bitcoin sasa amesha adopt, ameshaikubali kuingia kwenye system. Sasa hizi cryptos hizi zina unafuu kwa sababu hamna mtu anakucontrol. Ni pesa yako, hamna mtu anakujua, ni wewe mwenyewe pamoja na ledger ambazo ziko kwenye system tu, ziko ledger. Kwa hiyo hawatumii benki na zinatumia kompyuta zaidi ya kompyuta 21,000 huku duniani. Kazi yake tu ni kushughulika kutransfer na kufanya vitu ya huku duniani. Kwa hiyo hizi zinaonyeshwa na mifumo na hizi kompyuta zimeunganishwa, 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 zimeunganishwa. Kwa hiyo unapo transact hapa zinakwenda zinakwenda. Sasa kuna kitu ambacho kinachostore hii sio benki sasa, lakini wanakiita ni crypto wallet. Crypto wallet hiyo ni badala ya benki. Yaani ni kama mfuko sasa, kama ni mkoba wa haya manani haya ndio na maintain yale maledger yote. Kama wewe ni mteja unaingia kwenye ledger, kazi yako ni kuingia kwenye system tu na kubalance. Na kama Bitcoin moja ni sasa na dola 36,000 au euros 17,000, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo unakuta kwamba zile zina value kama ilivyo karatasi hivi ina value, hata ile Bitcoin inayo ina value yake. Kwa hiyo kina ile na thamani, lakini watu wanazicheza na wanaweza kutengeneza pesa nyingi sana. Watu wametengeneza pesa nyingi sana, lakini pia nazo zenyewe hauwezi kusema ni investment za kifedha, lakini zina ukamari kamari zaidi kuliko investment za kifedha. Kwa hiyo mara nyingine hata hizi cryptos ukiingia sana, kuna ukamari kamari sana kuliko fedha zilivyo, na ndivyo ambazo ziko mpaka sasa zinaendelea, zimekubalika hizo system, lakini sasa inaingia mitazamo mingine na mifumo mingine anaanza kuingia, kwa sababu zikiendelea kwa namna hii mabenki hatakuwa na kazi tena, si ndio? Watu wataingia kwenye hiyo system ambayo haijulikani, watu wana invest a lot of money huko na zina circulate tu, na serikali zinaweza zikakosa mapato kwa sababu hamna mtu anajua hiyo hela yako, lakini unaanza kufanya malipo, kupeleka shuleni, kila mahali, zinaendelea kama kawaida. Lakini of late sasa, baada ya system hii, sio baada ya system hii, zinakwenda parallel sasa, inakwenda parallel. Kitu ambacho kimezaliwa sasa ni ile kitu kinachoitwa digital currency. Sasa ndicho subject matter ya leo, digital currencies. Sasa tofauti yake ni kwamba sasa hizi ziko zinathibitiwa na central banks na serikali. Kwa hiyo kwa nchi zinaamua sasa tuende digital, yaani tusitumie tena manoti, lakini sasa tuende wapi? Kidijitali sasa, kwamba hakuna mtu tena atakuwa na noti na mtakuwa mnaingia kwenye kompyuta, ukitaka kitu chochote unapata kwenye kompyuta. Na nchi nyingi zimeanza kufanya pilot na ziko nyingi kweli. Na hata Afrika ziko nchi iko kama Ghana wako tayari kwenye pilot system, Amerika ya Kusini, South Africa pia wako kwenye system, lakini nchi nyingi, Nigeria pia wapo kwenye system kwenye Afrika. Lakini nchi ambazo sasa zimeshaanza ku roll out hiki kitu ni kama China. China sasa wako digitalized, yani wako digital, wako kidijitali. Na China wameingia, na mwaka huu mwezi wa 7 Julai hii Marekani nayo inaingia kwenye mfumo huu wa digital currency. Sasa maana yake ni nini? Sasa hapo ndipo pana kitu ambacho tunajaribu kujiuliza kidogo. Sasa kuna mtu mmoja, nafikiri ninyi mnao search Kuna search engine huku zinazoitwa mingi mingi tu, lakini moja inaitwa ni Google, sio? Na wengi hapa ni watumiaji wa Google, si ndio?
Mm.
Sasa huyo kuna mtu mmoja aliandika kwenye World Magazine article ambayo inaitwa The Google Tower, yaani maanake kilele cha Google. Na anapozungumza tower ina reference na kitu kama tower ya Babel, yaani mama yake ni kufika kwenye kilele. Sio kizuri sana, lakini amesema hivi, amesema sasa, ninaomba limeandikwa Kiingereza kutafsiri, mtatafsiri, mwalimu atanisaidia kutafsiri. Ameandika hivi, the omnipresent. Si kama naelewa, eh? Natumia hilo neno omnipresent. Sasa likamata hilo neno omnipresent. The omnipresent search engine Google, au mnaita Google, can target marketing specifically to our interests by following us around the internet, noting where we stop, where we shop, and where we search. Mwalimu, hebu tafsiri.
Sema tena.
Nasema njoo soma hapa alafu tafsiri.
Hapa juu.
The omnipresent.
Ameandika the omnipresent search engine. Anasema, nikisema injini tunaelewa jamani.
Mm.
Injini ya utafiti ambayo iko sasa imeenea, omnipresent.
Everywhere. Kila mahali.
Kila mahali. Google can target, ambayo hiyo engine inaitwa Google.
Ambayo inaitwa Google.
Hiyo Google ni Google. Can target marketing specifically, inaweza ikalenga
Labda nikuelezee kwa ufupi. Labda tuseme hivi, anachosema omnipresent. Unapozungumza kitu kinaitwa omnipresent, hilo jina kidogo. Unaposema omnipresent manake unajua omnipresent ni jina lina apply kwa Mungu peke yake.
God is omnipresent.
Yaani Mungu peke yake ndio omnipresent. Kwa hiyo mtu kuthubutu kusema the omnipresent search engine. Umenielewa eh? Google kwenye Google una search. Si ndio? Google ni search engine. Ndio inaweza kuconnect nani, inatumia internet. Na anasema engine hii ya Google hii, anasema omnipresent maana yake iko kila mahali kama Mungu alivyo kila mahali. Ina uwezo wa kulenga kabisa mahali ambapo upo, unanunua nini, unakwenda wapi na unafanya nini. Hiyo iko tayari na inafanya kazi actually. Na anasema hiyo, anasema hii development ya wireless chip. Kwa hiyo sasa kinachofanyika, wana develop kitu kinaitwa a wireless chip. Sio kama unanielewa, wireless chip ambayo anasema itakuwa implanted into the human brain. Anaanza kusema ili iweze kufanya kazi tutaichukua alafu tuweze kuimplant kwenye kichwa cha mtu.
Yani kimtambo ambacho kitapandikizwa kwenye kichwa cha mtu, kimtambo.
Kimtambo hicho sasa kile kimtambo kina uwezo wa kuweza kutembea na wewe tu, kikakutafuta popote ulipo, unakolala, unapofanya kila kitu. Na si kama mnaelewa, hata sasa hivi ukiangalia system nyingi ambazo zinaendelea sasa hivi, kwa mfano hata leo hii ukienda kwenye hizi IDs ambazo zinatolewa karibuni, hizi IDs zote zinakuwa na details zako. Ile ukishatumia inakuwa na details zako zote ya ID. Sasa hiyo badala ya kutembea na karatasi, wana implant microchip wanaiweka hapa. Of course kuna sehemu mbili tunaweza kuweka hapa, wanaweza kuweka hapa sawa sawa na neno la Ufunuo, ile kitabu cha ile mlango wa 13 mstari kuanzia 16, 17 na 18 inaelezea process yote ya namna ya kutumia hiyo alama ya namba 666. Sasa anasema hiyo na yenyewe iko inaendelea, lakini inafanya kazi. Unajua, si kama mnaelewa kwamba imetumika jeshini kwa miaka mingi, Sio kwamba leo na zile pets wanyama wanatumia hizo microchips. Kwa hiyo sio kitu ambacho teknolojia ambayo haipo, ni teknolojia ambayo ipo tayari. Kwa hiyo sasa maana yake ni hivi, maana yake ni kwamba kama tunakwenda kwenye kitu kinachoitwa digitalized currency, yani economy, yani uchumi wa kidijitali, maana yake ni kwamba huwezi tena sasa kwenda na noti au kwenda benki ukasema nataka kununua kitu. Ni lazima upite kwenye hiyo system hiyo. Sasa maana yake ni kwamba kwa mfano kama sasa hivi nchi ambazo zinatumia China wanataka kuondoa hizi cryptocurrency hizi, wako kwenye mfumo wa kuziondoa hizi currency ambazo nimekuambia kama bitcoins na vitu vingine, lakini Europe, Ulaya tayari bunge la Ulaya limeshathibitisha kwamba tunaendelea kutumia nini? Tunatumia nani, digital currency Ulaya nzima. Hata sasa hivi, kwa maana nyingine, ukienda Ulaya leo, ukienda Ulaya huwezi kutumia zaidi ya euro 1000 cash. Kwa hiyo sasa, kwa hiyo lazima nyingine zote unatumia unakwenda kwenye credit card, unakwenda ni digital.
Tumia kadi.
Na actually ni offense, ukiwa na zaidi ya euro 1000 cash unashtakiwa. Kwa maana nyingine sasa kuibeba manoti kumefanya nini? Kumekwisha. Aha. Canada walisha introduce ile. Sasa Canada mirani ile ni fully digitalized pia na zinathibitiwa na serikali. Serikali ndio zinathibiti na wanaweza kadictate kwamba unaweza kutumia pesa yako kiasi gani, na utatumia kwenye bidhaa gani. Wana uwezo wa kujua kila kitu ambacho unakifanya. Ukitransact, ukipeleka tu wanajua kwamba sasa inakuja kwenye sura ya ajabu sana. Unajua inapokuja kwenye sura kwamba tunajaribu kuangalia vitu gani vinanunuliwa zaidi, nini kinatengenezwa zaidi, ni kinatumika sehemu gani nyingine zaidi, lakini kinachukua kumbukumbu zako zote mpaka malipo ya kodi na mpaka kila kitu unachokifanya. Kwa hiyo hiyo ni lazima ifanyike kwa namna hiyo. Sasa hakuna siri kabisa, na wanaweza pia wakafunga akaunti yako wakitaka. Na Canada last time walifanya, unakumbuka kulikuwa na wakati mmoja watu walijaribu kupinga pinga mambo ya nani yale ya chanjo COVID-19, walifungiwa akaunti zao, na serikali inaweza ka freeze akaunti yako wakati wowote ule. Kwa hiyo unaweza kuwa na hela lakini usiwe na hela. Kwa hiyo ni wamesema ni fully controlled, na wale watu wa Europe wanasema ni lazima mwanadamu awe controlled, awe controlled, inaweza kuwa ni monitored. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuja kwa kasi, sidhani kama kitachukua miaka mingi sana, lakini ni kitu ambacho kipo tayari na kasi inayoendelea. Kwa mfano kama economies kubwa, China ni economy ya pili duniani, nafahamu ni kwa utajiri. In fact kuna wakati mmoja imeshinda Marekani kwa hali ya uchumi wa China unakuwa mkubwa zaidi kuliko uchumi wa Marekani. Na kama mnasikia vizuri, kama wakiingia kwenye mfumo unaitwa BRICS, sio kama mmeshasikia BRICS, ambazo sasa sio sasa zimeongezeka zaidi ya BRICS, sasa zimeshafika nchi kama 13 na zinaendelea kuwepo, kwamba wanajiondoa kwenye mfumo wa kutumia dola. Sasa sijui kama tunaelewana vizuri, yaani kwamba shilingi zetu tunazotumia hizi pesa hizo hazina thamani huku duniani, si ndio? Kwa hiyo pesa yetu ya Kitanzania imeunganishwa na dola, unasema tunafanya pegging, imekuwa pegged to a dollar, kwamba uweze kujua value ya pesa yako lazima ulinganishe na nini? Ulinganishe na dola. Ndivyo ilivyo. Sasa huko akasema nyinyi Marekani mnatuchosha sasa, hatutumii tena dola, maana dola ndio imedominate uchumi wa dunia. Dola iko kila mahali, si ndio? Na kama mnakumbuka mnaposoma ile dola, kama mnaitizama vizuri, unaenda kaangalia dola moja imeandikwa nini? Umeshawahi kuona ile dola? Imeandikwa Novus Ordo Seclorum. Novus Ordo Seclorum, maana yake ni New World Order. New World Order imeanza miaka mingi sana. Sasa hatutaki kuingia huko ndani sana. Nataka nikupe tu kidogo. Na alafu ukiangalia unaona ile Egyptian eye. Maana yake ni Illuminati. Si ndio? Maana yake Illuminati maana yake ni enlightened. Na hii imetokea kuanzia century ya 17. Sio leo. Lakini ni vitu ambavyo vimeendelea tu.
Na for your information, nyuma ya central banks za Marekani na Uingereza zinakontroliwa na watu, wala sio central banks zenyewe. Sasa hataki kuingia huko ndani sana, ni kitu kirefu sana, lakini ni vizuri ukaweza kujua jinsi ambavyo inafanya kazi. Kwa hiyo unaweza kuziona hizi dola zina dominate, sio hazidominate kwa nguvu yake yenyewe, na dominate kwa sababu kuna nguvu nyuma yake. Na hizi zilianza kuingia kwenye Illuminati kwa muda mrefu sana, zimekuwepo. Kwa hiyo kwa maana nyingine hizi BRICS ambazo zimeanza sasa zikiingia upande huu, maana yake zinaungana na China, India, South Africa, Uarabuni wamejiunga pia, na nchi zimeendelea kuwepo nyingi tu mpaka na Urusi inaingia.
Na Urusi.
Kwa hiyo wanaunda currency ya sarafu yao ambayo wataipeg.
Brazil.
Kwa hiyo dola lazima itaanguka, maana yake ndio hiyo globally, maana yake uchumi wa kidola unafanya nini? Unaanguka. Kwa maana nyingine uchumi wa Kichina wa Marekani utashuka. Implication ya uchumi wa Marekani kushuka maana yake ni global financial crisis. Maana yake tunaingia tena sio crisis, inaingia kwenye global recession. Unajua kuna tofauti ya financial crisis ni ile tulipata 2008. Lakini sasa tutaingia kwenye uchumi ambao umefilisika. Sasa uchumi ukifilisika maana yake ni kwamba ni lazima ainuke mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu lazima ainuke mpinga Kristo, kwa sababu ndiye atakuja na majibu ya namna ya kutatua changamoto za dunia hii. Kwa hiyo anapoinua mpinga Kristo, teknolojia imekuwa tayari ya kumweka kwenye ulingo. Kwa hiyo hatutegemei muda mrefu sana kabla ya mambo yatatokea tu, na hayapingwi sasa, kwa sababu ukiangalia kama dunia hii haina msemaji tena dunia hii, si ndio? Kila mtu anafanya anachokiona machoni pake mwenyewe. Marekani alikuwa anasimama kama beberu, watu wanamwambia siku hizi ishara. Sasa kwa hiyo ni hali imegeuka sana na inatuleta sana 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 karibu na mpinga Kristo. Sasa hivi kwani tunafanya nini sasa? Hatuhitaji kuogopa watu wa Mungu, nikwambie. Manake mara nyingine tunaposema tunakaa tunamngojea Yesu anarudi kesho, anarudi kesho, anarudi kesho, usikae kwenye hofu, kwa sababu si issue sio hofu, issue ni kumkamata Yesu sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na tusije tukaingiza hofu tukasema tunakufa kesho. Endelea kufanya kazi kana kwamba hufi kesho, ili uweze kuzalisha. Bado kuna kazi za kufanya, lakini uishi kama unakufa kesho, si ndio jamani? Fanya kama hufi kabisa, lakini ishi kama unakufa nini kesho.
Kesho.
Alafu swala la Yesu kurudi lisiwe ni jambo letu sana la kutuondoa sana na kutupa hofu sana, kwa sababu kurudi kwa Yesu hata kwako mwenyewe, si ndio? Hata kesho Yesu anaweza kurudi kwako.
Amen.
Kwa hiyo ni kila siku tunatakiwa tufanye nini? Tuwe tayari. Lakini ukweli ni kwamba tuko karibu sana sana na mwisho kuliko tulivyoanza. Kwa kweli, yaani ishara zote zimemalizika na unabii wote umeisha. Sidhani kama kuna unabii ambao haujatimia mpaka sasa hivi. Nabii zote zimeshafanya nini? Zimeshamalizika. Kinachongojea sasa hivi ni swala la muda tu, swala la muda. Na tunavyokiona kinachofanyika hizi nchi hizi, unavyoona mapigano yanapotoka kule Urusi, hii vita vya Urusi na Ukraine havitaisha, na wala usijidanganye vitaisha. Lazima mataifa yaanze kuungana sasa, kuunga na kuungana na kuungana. Na ukiangalia hizi nchi za China, nchi ya Russia na nchi ya Iran, hizi nchi tatu, wafalme wa kaskazini lazima wainuke na wameanza kuungana. Kwa hiyo vitu vinaanza kuja pamoja, kuja pamoja kutimiza unabii wa Daniel kama ilivyosema. Kwa hiyo tuko katika kipindi hicho wapendwa, tunatembea katika hicho kipindi kwa sasa hivi, na ukweli ni kwamba tunaona vitu vinavyotokea mbele ya macho yetu, na yamkini tukaona Kristo anakuja kwenye macho yetu hivi. Inawezekana sana. Sasa kitu cha msingi kwamba ambacho nataka nikutie moyo mpendwa ni kwamba kama tumemwamini Yesu, sisi sio watu wa kuogopa, ni watu wa kufurahia kwamba akija tunaenda naye mbinguni, tunaenda kukaa. Si ndio maana yake hiyo? Yaani tu rejoice kwamba Yesu anakuja kutuchukua, sio tuogope. Ili tukae katika mashaka na hofu kwamba anakuja kesho, anakuja kesho, anakuja kesho. Ni vizuri humu ndani tujue kwamba anakuja kesho Lakini humu nje tufanye kazi kwa kuamini kwamba tuko salama, na Mungu atusaidie tuweze kuwa salama katika jina la Yesu, amina.
Amen. Amen.
Asanteni sana.
Swali.